Mimi ni Kham Salim, karibu katika Jifunze Kituruki na Kham Salim kwa dakika 3. Leo ilikuwa ni somo letu la sita, tutakwenda kujifunza namna gani unaweza kuendeleza kuhesabu kuanzia 11 mpaka 20. Katika somo lililopita tuliweza kuhesabu 1 mpaka 10 ambalo unaweza ukafanya marejeo ya class kupitia link hapa juu. Sasa leo tutaenda kuhesabu kuanzia 11 mpaka 20 na pia tutatumia njia nyingine na makumi na vitu vingine. Tunaanza kuhesabu namna hii. Rudia na mimi kwa pamoja, sawa? 11 mpaka 20. Tunaanza. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 20, 20. Naam, hii ndio namna ya kuhesabu kuanzia 11 mpaka 20 kwa lugha ya Kituruki. Sasa hebu nikufundishe njia ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuhesabu 1 mpaka 100 baada ya kujua makumi. Kwanza tuyataje makumi, yani kuanzia 20 mpaka 100, yani 10, 20, 30 ngapi mpaka 100. Tuyataje hayo, halafu nije nikupe njia ambayo unaweza ukaitumia ya kusoma namba mbili zilizofuatana, na baada ya kuyajua yale makumi utakuwa unaweza kuhesabu kuanzia 1 mpaka 100 bila kukwama au bila kusimama. Sawa? Tunaanza kuyataja makumi. 20 tunaanzia kwa sababu 10 tayari tunaijua ni on. Kwa hiyo yirmi, yirmi, otuz, otuz, kırk, kırk, elli, elli, altmış, altmış, yetmiş, yetmiş, seksen, seksen, doksan, doksan, yüz, yüz. Yeah, haya ndio makumi kuanzia 20 mpaka 100. Sasa nikupe ile njia ya kuweza kuhesabu 1 mpaka 100 kwa bila kusimama. Tumeshakwisha kujifunza 1 mpaka 10, 11 mpaka 20 na makumi yote tumeshajifunza. Sasa chukua njia hii. Namba mbili zinazofuatana, yani kwa mfano 16, sawa? Tunaanza kusoma namba kubwa kwanza, kisha ndio tunasoma namba ndogo. Sawa? Usomaji wa namba katika lugha ya Kituruki ndio uko hivyo. Unaanza kuitaja namba kubwa alafu namba ndogo. Yaani kwenye 16 kuna namba mbili, kuna 10 alafu kuna 6. Kwa hiyo wakati unataja au unaisoma namba hii, unaanza na namba kubwa alafu unamalizia na namba ndogo. Ndio maana tunasema on altı, yaani 16, on altı. Sawa? Mfumo unaweza kuwa unafanana kwenye Kiswahili, lakini tunazungumzia zaidi Kituruki, ndio hivyo inavyotumika. Labda kwenye Kiswahili kuna tofauti baadhi ya namba. Kwa hiyo kwa mfano tuchukue mifano mingine mitatu ya usomaji wa namba mbili zilizofuatana. Kwa kutumia mfumo huu unaweza kuhesabu namba zote ambazo hatujazisoma, yani 77, 70 na ngapi, zote hizo hatujazisoma, lakini kupitia hii njia ninayokupa unaweza ukaitaja namba unayotaka wewe kuanzia 1 mpaka 100. Kwa hiyo kwa mfano tuseme 33. 33 utaisomaje? 30 tumeshaijua inaitwa otuz. Tuna 33, maana yake sasa tuna 30 alafu tuna 3. Kwa hiyo utasoma otuz üç. Otuz üç. 3 unaijua, 30 unaijua. Kwa hiyo ni just kusoma namba kubwa unamalizia na namba ndogo. Mfano mwingine unaweza tukachukua labda 89. 89. 89 kuna namba mbili mbili, moja kubwa moja ndogo, 89. Kwa hiyo tunaanza 80 ni seksen. Seksen dokuz. Seksen dokuz. Yaani kwamba 89. Tuchukue mfano mwingine labda mfano mwingine wa chapchapu. Kwa mfano naweza tukachukua nini? Tuseme namba 70, no, 70 nyingi sana. Tuseme 54, 54, sawa.
54 unaisoma 50 ni elli. Elli. 54 ni elli dört. Elli dört. Sasa kwa mfumo huu tayari utakuwa umeshapata ile mantiki ya uhalisia, ni namna gani unaweza kuhesabu kuanzia moja moja kwa moja mpaka 100 bila ya kusimama au bila ya kusita. Namba zote hizo ambazo utazifikia sija kufundisha, isipokuwa nimekupa tu njia, unatakiwa upite hapa. Ukienda hivi, ukipita, ukikunja kona hii, basi unafikia hapa. Ndio maana ya kukupa njia na ukaweza ukahesabu wewe mwenyewe. Ni video mbili tu iliyopita na hii, unaweza kuwa tayari umemark au umepata kitu namna gani ya kuhesabu kuanzia 1 mpaka 100. Ni jipongeze sana, jipigie makofi. Mimi nakupigia makofi sana. Na sasa ni wakati wa Kham Salim kuwa nje ya boksi. Leo tuliweza kujifunza namna gani ya kuhesabu kuanzia 11 mpaka 20. Lakini baada ya hapo tukajifunza namna gani unaweza kuyasoma makumi ya namba katika lugha ya Kituruki, yani 10, 20, 30 mpaka 100. Na baada ya hapo nikaweza kukupa njia ya kusoma namba mbili zilizofuatana ambazo inaweza kusaidia kuhesabu 1 mpaka 100 bila kukwama au bila kufundishwa, bila kutamkishwa namba hiyo inatamkwa vipi. So unaweza kufuatilia darasa za Kituruki nyingine kupitia Kham Salim on YouTube, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na rafiki zako ambao wanataka kujifunza Kituruki. Lakini pia kama una swali, tumia sanduku la comment kuweza kuuliza swali au nitumie email, ni follow me kuna Instagram na vitu vingine kama hivyo. Asanteni sana na nikutakieni jioni njema. İyi akşamlar, hoşça kal.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.